Miongoni mwa tetesi kubwa zaidi ambazo zimeweza kuchukua sura mpya katika kiwanda cha burudani ni namna ambavyo Harmonize na Kajala wamepunguzana kwenye upande wa Instagram, kwa maana kila mtu amemunfollow mwenzake. Ujumbe wa Kajala umetusha wengi tena pale Insta story. Sasa mwigizaji Kajala Masanja ameibua mjadala mitandaoni baada ya kushare ujumbe wa kihisia kupitia ukurasa wake wa Insta story. Katika ujumbe huo Kajala ameandika hivi: "A cheating man wants peace, loyalty and forgiveness from the same woman he block, make it make sense", akimaanisha kuwa ni vigumu kuelewa jinsi mwanaume anayesaliti anaweza kutarajia kupata amani, uaminifu na msamaha kutoka kwa mwanamke anayemuumiza, akimaanisha kuwa huyu atakuwa ni Harmonize ambaye inaonekana kama wako sawa na anaonekana kwamba Harmonize atakuwa na chiti. Sasa mpaka sasa utajua zaidi kwamba miongoni mwa kapo bora na inazidi kufuatiliwa na wengi na baadhi ya Watanzania wanazidi kuikubali so far. Ni kapo ya Harmonize na Kajala. Sasa wakati huo huo imebainika kuwa Kajala na msanii wa Bongo Flava Harmonize hawafuatiliani tena kwenye Instagram baada ya kila mmoja kumunfollow mwenzake, kitu ambacho kimeshtua mashabiki wengi na wapenzi wa kapo hiyo. Hatua hiyo imezua maswali na kuongeza tetesi kwa mashabiki kuhusu hali ya uhusiano wao, huku wawili hao wakiwa bado hawajazungumza rasmi sababu ya kuamua kuachana kwenye mitandao ya kijamii. So far so good. Utakumbuka zaidi miongoni mwa tetesi ambazo zipo zinaashiria kuwa wawili hao huenda wapo tena kwenye mahusiano, lakini inasadikika kuwa mpaka sasa wawili hao wametengana, kwa maana kila mtu anaishi kivyake vyake, hawaishi pamoja tena. Imagine, miongoni mwa tetesi ambazo zinazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye kiwanda cha burudani na mashabiki wameenda mbali zaidi na kusema kuwa hawatamani tena wawili hao waonekane kuwa wameachana tena na vitu vingine kama hivyo. Ndio ndeshe kwenye upande wa comment section kama Mile Media TZ, ukifollow ukatusubscribe utazidi kuwa kwanza kupata stori zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi ni Mile Media TZ. Make sure kwamba unabonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha mwanangu kinoma noma. Yes, one more time.